Charity Farm kama Charity Farm, uweze kusubscribe channel yetu. Leo tunaletea design mpya ya local cage ambayo tunatumia wall section ya kuchomelea. Hii mimi kwa jina naitwa Jonas John Kanakola, ni mfugaji na pia ni mbunifu wa mabanda mbalimbali ya kuku. Kama unavyoona, hii ndio cage ambayo tumemtengenezea mteja wetu. Tumebuni mabanda kama haya kwa ajili ya kuangalia changamoto mbalimbali zinazomkabili mfugaji. Tumeona tu design mabanda ya kuchomelea kama haya ambayo ni mabanda ya layers, lakini tuna design mabanda ya broiler. Mabanda haya ni rahisi sana kwa bei ya hapa Tanzania. Tumetumia waya kama huu ambao ni wa plastiki ambao inaweza kudumu muda mrefu. Kwa hiyo tunaomba uendelee kuangalia YouTube yetu hapa tukuelezee uzuri wa cage yetu kama hii. Hii inaweza kubeba kuku 1000. Kama unaona hili banda linaweza kuwa linabeba kuku takriban 300, lakini tume design inaweza kubeba kuku 1000 na nafasi nyingine imebaki. Kwa hiyo inaweza kubeba kama kuku 2800, 1800. Kwa hiyo channel, angalia kwenye channel yetu ya YouTube waweze kujifunza zaidi. Hii ni local cage kama unavyoona, ina step tatu, ya kwanza, ya pili na ya tatu, lakini kuna sehemu ya chakula, mayai na maji yako katikati, kuku wanaweza kunywa vizuri. Hii inaweza kudumu takriban miaka 10 na kuendelea. Tuna design sehemu mbalimbali, mkoa tofauti tofauti. Hii ni cage ambayo tumedesign sisi kama Charity Farm, uweze kuangalia ubunifu tuliofanya nao hapa. Lakini kama unataka kujifunza zaidi kuhusu local cage, endelea kuangalia YouTube yetu. Faida za local cage ni kwamba nafasi ni ndogo, unaweza kufuga kuku wengi, lakini kuku hawezi kupata magonjwa. Lakini inakuwa inaondoa upotevu wa chakula, chakula hakiwezi kumwagika, lakini mtu mmoja anaweza kuhudumia kuku wengi kwa wakati mmoja. Pia kumanage kuku wako, kwa sababu kuna vyumba, kuna chumba kutoka hapa mpaka hapa ambao tunaweka kuku 10. Kwa hiyo unaweza kuangalia kuku ambaye mwenye changamoto, ambaye ana changamoto, lakini unaweza kumonitor kuku wako ambao wanataga na ambao hawatagi. Kwenye channel yetu tume mabanda yako mbalimbali, lakini hii ni design nyingine mpya ya kuchomelea. Unavyoona hivi, tumechukua chuma, tumechukua varnish na hizi gata kama hivi tume design. Unaweza ukajiangalia kwamba tumetoa ile cage ambayo inaweza ikapendeza na ikachukua ni muda mfupi sana unaweza kutengeneza nyumbani kwako kwenye nafasi ndogo, nafasi kubwa, lakini na tunapokea oda mbalimbali za watu, makampuni binafsi, watu mbalimbali kutoka nje na nje ya nchi waje kuangalia, tunawatengenezea. Pia tuna design nyingine ambayo tunatumia bottom cage. Tutawaletea, na muendelee kusubscribe kuangalia kujifunza. Tutawaletea hiyo design ya bottom cage ambayo ni design pia. Mimi ni mfugaji na mshauri wa biashara mbalimbali kama unavyoona, na sisi tume design cage kama hii kwa ajili ya kuondoa changamoto mbalimbali. Kwa tunapata changamoto mbalimbali kwa wafugaji ambao waliweza kutumia cage ambazo kuna watu ambao wanatumia ile monkey wire na nini, inakuwa ni changamoto kwenye kuandika. Kwa hiyo sisi tume design monkey wire ya plastiki kama hii tunaagiza kutoka nje, ambayo inaweza kudumu muda mrefu kama miaka 10 na kuendelea, ambayo inapatikana Charity Farm. Ukija ofisini kwetu tunaweza kuipata, lakini vifaa vyote kama nipples, vilinka, bomba, vifaa vyote vinapatikana Charity Farm. Lakini pia ili uweze kudesign vizuri tunafanya site visit. Site visit inatupa nguvu ya aina, inatupa mwanga wa kujua unataka kufuga kwa kiasi gani, nafasi yako na kiasi gani, ila kuna hivi wako au wako kujua kwamba utaweza kudesign banda la gani kwa ukubwa gani, na wewe utashauri na wewe. Kama unavyoona hii tuna ngazi tatu, inawezekana ngazi tatu haziwezi kukufaa kwa design ya design nyingine. Lakini pia kama unaweza kusema labda tutengeneze shape, tunaweza kutengeneza ile ya kupishana ambayo kinyesi kitaenda chini moja kwa moja, unaweza kudesign. Hiyo tunashauriana na mteja site. Lakini pia site list zinakuwa tofauti tofauti, kwa sababu kuna mtu ambaye yuko Kigamboni, kuna mtu ambaye yuko Chanika, kuna mtu ambaye yuko Bagamoyo. Inatofautiana kutokana na umbali ambao tunaenda kufanya site visit pia. Lakini pia site visit kwa watu ambao wako mikoani, wanachangia kidogo kufanya quotation online. Tunatumia hesabu yao ya kufanya vipimo, quotation yao, then tunaenda kufanya kazi. Kwa mteja wetu amechagua tumtengenezee local cage ya chuma kama hii. Ni tofauti kidogo na mbao. Hii inaweza kuchukua nafasi ndogo kidogo kwa sababu ukubwa wa mbao na chuma inakuwa tofauti, lakini pia kwenye kudumu, sehemu ambapo hatuna maji ya chumvi sana, Inaweza kudumu takriban miaka 10 mpaka miaka 15. Lakini pia hii imekuwa ni rahisi kuhudumia kuku kwa wakati, kwamba kijana mmoja anaweza kuhudumia zaidi ya kuku 5,000 kuliko chini pia. Lakini pia hii hapa tumetengeneza hii kwa sababu mteja wetu anaweza kuwa anaama, kwa hiyo unaweza kukata kipande kwa kipande akapakia, anaweza akaenda move sehemu nyingine akaunganisha kiurahisi zaidi, tofauti na mbao, kwa sababu ya mbao ukitaka kuvunja lazima ukate yote iishie pale. Kwa hiyo ni advantage ambazo tumeziona na kila mtu anakuwa na matarajio yake kama hivi unavyoona. Kwa hiyo cage zitatengenezwa mbalimbali, tuendelee kuangalia kwenye channel yetu, tunakuwa na cage mbalimbali ambazo zitatengenezwa kutokana na mteja anavyohitaji. Kwa hiyo unachokitaka sisi ndio tunachokudesignia. Kwa cage ya chuma kama hii, bei inatofautiana kidogo sana, inatofautiana na mbao kwa sababu upatikanaji wa material Tanzania kote material ya chuma yanapatikana na ina tofauti kubwa sana kwenye ununuzi. Ukija Charity Farm ofisini kwetu tuna mashine za kutolesha incubators, tuna mashine za kukata midomo, mashine za kunyolea, lakini pia tuna vifaranga vya aina ya broiler na vifaranga vya aina ya layers ambao tunatoa kwa order. Unaweza kuplace order yako tukakufikishia popote Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia hizi cage tuna design popote Tanzania. Popote Tanzania tunafanya kazi kwa wakili zaidi. Wewe unaweka order yako, tunawasiliana, tufanya quotation online, tunakutumia quotation yako, pia tunafanya kazi popote pale nje ya nchi na ndani ya nchi. Pia vifaa vyote ambavyo tunatengeneza cages vipo ofisini kwetu Charity Farm, Msigani Center, maeneo ya Madale. Unaweza ukaja ukatutembelea pale, utaona ufugaji wetu. Tuna sisi ni wafugaji, tunafuga kuku ambao wanataga, kuna kuku ambao wanatagia na mifugo mbalimbali ofisini kwetu, tunakaribisha sana. Charity Farm pia tunadili na consultant juu kwa jumla kwa wafugaji kwamba mfugaji uanze vipi, utataka nini, nini kikupe faida, changamoto za kuku kwenye mradi zote tutakuchambulia moja baada ya nyingine, lakini pia tutajengea banda kama hivi kuanzia msingi na kuendelea. Pia kwa wafugaji wakubwa na wadogo tunawakaribisha uweze kutembelea. Namba yetu ya simu ni 0654 737373 au 0768 220 438. Tunawakaribisha wateja wa Charity Farm waendelee kusubscribe channel yetu kuangalia nini tunakifanya na kipi tunaendelea kuwaletea kitu vizuri kila siku kila siku kila siku. Kwa hiyo tunawakaribisha katika ofisi yetu, lakini pia uweze kupiga hii 0768 220 438 uweze kutufikia popote, tutakufikia popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia tunawakaribisha watu ambao wanataka kuwekeza kwenye mradi wa kuku wawe wasiwe na shaka. Ofisini kwetu tunao, tunafanya consultant, pia tutafanya mambo mbalimbali ya kuweza kusema. Tupo Dar es Salaam, Madale Msigani Center. Unaweza ukafika ofisini kwetu, ni wafugaji pia na sisi. Kwa hiyo tunakufundisha kitu ambacho sisi tunafanya, na changamoto yoyote ambayo tunapitia kwenye ufugaji tutakushirikisha kama mfugaji uweze kuitatua, maana sisi tunao kuku wanaotaga, tunao kuku tushatoa kuku ambao wamemaliza kutaga, tunao vifaranga na tuna kuku wa umri tofauti tofauti. Kwa hiyo changamoto ambayo unahisi kwamba wewe unaweza inakufanya usije kuanza kufugaji, sisi tushaipitia na tushaifanyia majibu yake. Kwa hiyo Charity Farm, karibu uweze kutufikia, tukujengee banda, tukushauri kuweza kujenga na kuendelea pia. Lengo la Charity Farm ni kuweza kuondoa changamoto za ufugaji, mfugaji aweze kufuga kwa uhakika na kwa zaidi. Lakini tunapatikana Facebook, Instagram, YouTube kwa jina la Charity Farm au kwa 0768 220 438 au 0654 737373. Tunatoa ushauri wa ufugaji, ujenzi wa mabanda, kufunga system za maji za kwenye mabanda ya chini, lakini ushauri vifaranga vinakuwepo kwa Charity Farm na kila kitu ambacho kinahusu ufugaji unaweza ukakipata Charity Farm. Tuendelee kutufuatia kwenye jina la Charity Farm kwenye hiyo YouTube, Instagram na Facebook kwa jina la Charity Farm. Karibu tufuge kibiashara.